Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tuliamua kufanya doria katika ziwa Victoria kwa kuwatumia askari wetu wa kikosi cha wanamaji katika mkoa wa Mwanza, ambapo askari hao walikuwa wakitumia pia boti ya polisi. Walifanya doria kuanzia tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu na kuzunguka katika visiwa na maeneo mbalimbali katika ziwa Victoria. Katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata mitumbwi miwili, injini mbili zenye horsepower 15, ndoano 200 na kamba mbalimbali zinazotumika kwa ajili ya kuvulia samaki. Mali hizo, yani hiyo mitumbwi pamoja na kamba na hizo engine za boat zilikuwa zinatumika katika matukio mbalimbali ya kihalifu. Na katika operation hiyo tumeweza kuwakamata jumla ya watu wanne ambao wamekuwa wakijihusisha na vitendo hivyo vya uporaji katika ziwa Victoria kwa kuwapora wavuvi wengine ambao wanaendesha shughuli zao za uvuvi katika njia ambayo ni salama na haina shida yoyote. Watuhumiwa waliokamatwa, wa kwanza anaitwa Orengo Mahamba Uyugi, huyu ni mvuvi mkazi wa Kurwera mkoa wa Mara. Wa pili ni Warioba Hamas Juma, miaka 22, mkazi wa Kurwera mkoa wa Mara. Watatu ni Nyakorema Wambura Marwa, huyu ana umri wa miaka 28, kazi yake ni mvuvi mkazi wa Kurwera, pia anatokea huko mkoa wa Mara. Wanne ni Mwita Magesa Warioba, miaka 25, kazi yake ni mvuvi mkazi wa huko huko Kurwera mkoa wa Mara. Watuhumiwa wote wanne kama nilivyosema wanaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi katika wilaya ya Ukerewe, na uchunguzi utakapokuwa umekamilika watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zao. Kupitia tukio hili na misako inayoendelea katika ziwa Victoria, nichukue nafasi hii kuwataka wavuvi wote wanaofanya shughuli zao katika visiwa vyote vilivyoko katika mkoa wa Mwanza kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za wavuvi ambao wanatiliwa shaka kupitia matendo yao yasiyoeleweka na kusababisha kuwepo kwa matukio ya uporaji wa samaki na mali nyingine za uvuvi katika ziwa Victoria, ikiwa ni pamoja na matukio ya uvuvi haramu. Wanapopata taarifa za watu kama hao, wasisite kutoa taarifa, kwa sababu jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tukishirikiana na wadau wengine wa uvuvi tuko katika kipindi cha operation kali katika ziwa Victoria, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kutekeleza maazimio ya mkutano uliofanyika kule Musoma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.